Na tumetoka katika misa takatifu na sasa hivi hapa moja kwa moja sauti unazozisikia au sauti unayoisikia inatoka katika eneo la makaburi ya Kitangiri yaliyopo jiji la Mwanza na ni kata ya Kitangiri hii, na kubwa ambalo limetuleta hapa ni kitu kimoja tu kilichotuleta hapa ni kitu kimoja tu, nayo ni kuja kufanya ibada pia katika makaburi hapa, lakini kubwa ni kaburi la ndugu yetu, jamaa yetu, kaka yetu, mwalimu wetu, mtu ambaye kiuhalisia alitupenda kama wadogo zake, lakini alitupenda kama watu ambao anatufundisha kazi. Namzungumzia Jimmy Kagaruki. Kwa hiyo tumeshafika hapa na tumefanya ibada fupi hapa katika kaburi, na baada ya hapo bana, nianze na quiz kama kazi. Mzee wangu huyu mzee wa Jah Rastafari bana, Florencia anataka kuzungumza na sisi hapa na amesema nianze na wewe.
Yeah. Yes.
Bana, mambo vipi?
Mambo ni safi ise.
Ni kawaida yako kudamka asubuhi ama kwa sababu ya uspecial wa siku ya leo umebidi bana ngoja niamke nikasherekee?
Ni kawaida. Ni kawaida. Yaani vile ambavyo inaanza alfajili sana, huwa niko nimeshaamka mapema sana. Kwa hata issue ambayo inaendelea sasa hivi huwa naisikiliza. Kwa mantikio ni kawaida yangu mimi kuwa naamka mapema sana asubuhi.
Kwa wewe ambaye unafanya kipindi cha weekend cha Rhythm Zone, ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mnapishana sana na Jimmy.
Yeah. Yeah.
Kizuri gani ambacho ulichowahi kukutana na Jimmy akakwambia ambacho unakikumbuka mpaka sasa?
Unajua kuna momenti moja ya aliwahi kunishirikisha. Kuna faza moja kitambo sana kwenye game, kwenye muziki wa reggae. Yes, anaitwa faza anaitwa nani huyu? Baba T.
Baba T.
Yes, Baba T. Baba T naye alifariki kitambo sana. Lakini kabla hajafariki Baba T, aliwahi kuniambia kwamba yule faza ana madini sana. Na bahati nzuri ni kwamba aliwahi kufanya naye kazi kituo kimoja huko Dar es Salaam, au sio? Na akasema hata ni connect naye ili tuweze kubadilishana idea, kwa sababu yule ni Mjamaika na aliwahi kuishi hapa Tanzania, kwa mantikio na madini sana kwenye upande wa reggae. Sasa bahati mbaya zaidi hadi Bro Jimmy anakuja kufariki, hakuwa amelitimiza alilokuwa ameniahidi.
Lakini kwa kweli kwamba bana tutakukutanisha
Yes. Yeah, atani connect na yule mzee.
kwa dakika moja.
Ndio.
Jimmy alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mcheshi sana. Na alikuwa ni mtu ambaye sio wa kusnitch. Nikisema snitch unanielewa bila shaka.
Mzee wa miwa.
Yaani kama ukizingua nakwambia hapo hapo.
Alafu linaisha. Bana, mi nakumbuka mara ya mwisho ile tarehe 18 tumekaa kwenye kikao na cha bosi na bosi Fred pale, kipindi hicho bado tuko beach kule.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa kuna ile issue ya nanili sana.
Vidole vidole.
Vidole vidole, nakumbuka ile siku ile.
Nakumbuka hiyo moment sana hiyo.
Baada ya kikao hiyo moment bana vua akavua hadi viatu ile bana.
Yeah, naikumbuka.
Ile siku unaizungumziaje? Najua hata wewe kiatu ulivua.
Yeah, najua nilivua na akasema kwamba katika wote ambao tulikuwa tumekusanyika pale kwamba yeye ndo alikuwa na kidole gumba kikubwa kiasi kwamba hata kama kikiuzwa kile yeye ndo atatengeneza pesa ndefu zaidi kuliko sisi wote.
Kubwa.
Kwa jina naitwa Steve Fidelis Kagaruki.
Mwaka mmoja bila ndugu yetu, kaka yetu, mpendwa wetu Jimmy Kagaruki. Unauzungumziaje mwaka huu mmoja?
Huu mwaka mmoja ni mwaka ambao ni mwaka wa majonzi, lakini hatuwezi kulalamika sana kwa sababu hiyo ni Bwana ametoa na Bwana ametoa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashukuru kwamba pamoja na kwamba ameondoka, lakini bado tunaweza kumkumbuka kwa yale mazuri ambayo aliyafanya katika familia na hata kwake yeye mwenyewe binafsi.
Marehemu Jimmy unamkumbuka kwa lipi zuri hasa ambalo alikuwa analifanya, kwa sababu wewe pia ulikuwa unakaa naye sehemu moja?
Mazuri hasa nilikuwa nayapenda hasa ni siku ya Jumapili. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza akiwa studio, hasa katika zile nyimbo zake za santuri. Alikuwa ananifurahisha sana, na wakati mwingine nilikuwa hata namtumia message, bwana, naomba nipigie mwimbo fulani, nikikumbuka mengi, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuka shule siku za Jumapili tunaenda bugi. Kwa hiyo namkumbuka mengi sana, hasa siku ya Jumapili katika zile ngoma za santuri.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kile kipindi cha Santuri kwa inakumbusha enzi zenu za ujana.
Sana sana zilikuwa zinanikumbusha sana. Kila Jumamosi, Jumapili zilikuwa tukimaliza lunch time lazima tuende aidha Mwanza Hoteli au Kabibi. Ndio.
Sawa. Tumemaliza ibada na sasa hivi hapa tulikuwa tunafanya usafi kwenye makaburi. Kipi ambacho unawaambia watu ambao walikuwa wanamsikiza Jimmy katika kipindi chote ambacho alikuwepo Jembe FM?
Mimi kitu ambacho napenda kuwaambia ni kumwenzi.
Kila kinachofanywa na mtu kikawa kizuri, lazima tukipende na tukienzi. Ninachopenda, naomba wapenzi wote wa Jimmy wajaribu kumuenzi katika yale mazuri yote aliyokwisha yafanya.
Nikushukuru sana kaka.
Nashukuru pia.
Lakini moja ya watu ambao tuko nao hapa Florencia ni niko na mama, niko na baba, lakini sasa kwa sababu baba ya umri wake na mama pia naenda kuzungumza na kijana wa Jimmy Kagaruki. Huyu ndio mtoto wa kwanza Jembe. Na nikwambie kitu kimoja, Florencia, unanipata vizuri hapo?
Nakupata vizuri Mustafa.
Ndio. Sasa huyu bana kwa sasa hivi kipindi tulivyokutana naye mara ya kwanza na sasa hivi ni tofauti. Yaani sasa hivi anavyozidi kukua, nilikuwa namwambia hapa ndo anakuwa Jimmy kabisa, yani yule, kwa sababu mashavu nini, na anavyojiachia na kipara kile. Tuanzie hapo kwanza. Umemrisi baba kunyoa nywele zote kwa umaarufu kipara?
Inawezekana kumwenzi hivyo.
Utaongeza sauti. Mwaka mmoja baba hatuko naye. Unasherehekea vipi maisha yake kipindi chote hiki cha mwaka mmoja?
Kusherehekea tu ni kumwombea tu Mungu Mwenyezi ndiye anayejua.
Watu hawakusikii, ongeza sauti.
Tumuombee mahali alipo, Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu zake, hivyo tu.
Kipi kizuri ambacho alikuwa anakusisitiza sana wakati wa uhai wake?
Alikuwa anasikiza kufanya kazi kwa bidii. Alikuwa ananiambia haya maisha usifikirie mchezo mchezo hivi. Kwa hiyo inabidi ufight utimize ndoto zako.
Mpaka sasa unayaishi maisha hayo ambayo alikuwa anakusisitiza?
Yeah, of course naishi hayo maisha mpaka sasa hivi. Ndio maana umeona nimenyoa kipara kwa vitu vingine niwe namkumbuka, nimepiga picha zake nimeziweka kwenye nyumba basi. Kila nikiangalia nimeona kwamba nilipoteza jembe.
Lakini na wewe, tofauti ya wewe na marehemu, marehemu alikuwa muongeaji sana, wewe lakini kimya sana. Kwa nini? Haujalisi
Ninaongea tu lakini kwa sababu na uchungu. Ndio.
Kushukuru sana na pole sana.
Asante sana.
Huyo ni mtoto wa Jimmy Kagaruki ambaye yeye kwa uhalisia ni kwamba ni mtu mmoja yuko mkimya sana. Lakini hapa nataka kuzungumza na baba kidogo kwa ufupi sana. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Mzee Jimmy, pole lakini hongera kwa kutuletea Jimmy Kagaruki katika ulimwengu huu. Mwaka mmoja bila Jimmy, maisha yake tunasherehekea vipi mzee?
Kwa kweli hatusherekei, ila tunazidi kumkumbuka na kikubwa zaidi ni kumwombea ili apate pumziko la amani kwa Mwenyezi Mungu wake, muumba wake.
Ndio.
Ndio.
Wakati wa ujana wake mpaka anafikia hatua ya kuwa mtangazaji, Jimmy alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa mchangamfu sana sana. Ni mtu aliyependa watu, ni mtu aliyependa maendeleo na alikuwa mchapakazi. Yeah.
La mwisho kwa sisi vijana sasa ambao tulikuwa tunafanya kazi na Jimmy, lakini kwa wale watu ambao walikuwa wanamsikiliza Jimmy, kipi ambacho unawaambia?
Nashukuru kwamba alikuwa na ushirikiano mzuri na wafanyakazi wenzake na aliwapenda hasa, alitaka wawe na maendeleo. Aliwapigania sana ninavyoelewa. Kila wakati alikuwa anasema anataka wawe na afya nzuri na kipato kizuri. Ni kitu ambacho alikuwa ana kiko moyoni mwake kwenye mapenzi kwa wafanyakazi wenzake. Kwa hivyo tu nadhani watakuwa wanamkumbuka na wana miss kwa jitihada zake alizokuwa nazo kipindi hicho.
Uliwahi kusikiliza vipindi ambavyo Jimmy alikuwa anaviendesha pale Jembe FM?
Sio mara kwa mara, labda alikuwa akinialika tu kwamba leo nisikilize, nilikuwa nasikia vijembe vyake. Yeah.
Kuna hiki kipindi ambacho sasa hivi ndio tunaruka live cha Mchaka Mchaka, na kuna kipindi chake kimoja kilikuwa maarufu sana cha Santuri, cha ngoma za zamani. Uliwahi kukisikiliza hichi kipindi cha Santuri? Tuanzie hapo.
Niliwahi kukisikiliza ndio.
Namna alivyokuwa anaendesha kile kipindi, najua zamani alivyokuwa anatoka vile ulikuwa unamkataza bana usiende kwenye mabugi na vitu vingine kama hivyo, lakini je, kile kipindi alivyokuwa anakiendesha ulikuwa unajisikiaje kwamba mwanangu nilikuwa namkataza kwenda, lakini kutokana na hicho alichokuwa namkataza sasa hivi ndo anachokifanya, ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kuwa yeye alikuwa anakipenda na kilimfanya Awe maarufu kidogo kwa wasikilizaji, maanake sifa nilikuwa nasikia. Alikuwa anafanya vizuri na ninawashukuru sana kwa ushirikiano huu, ila nawatakia kwamba mzidi kuwa na umoja, mpendane kazini, mshirikiane na kazi itakwenda.
Shukuru sana.
Asante sana.
Na mzee Kagaruki mwenyewe ndio huyu, na kikubwa kama ulivyomsikia kwamba amezungumza kuhusiana na mwanae kaka yetu sisi, kwa sababu na sisi ni wanae, kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anafurahia vipindi vyake, lakini namna gani tunaweza tukaishi kwa ajili ya kumwenzi Jimmy.